Kama huyu kijana namuonaga ni kijana mmoja mchachakarikaji sana kwenye kazi zake za duka pale, lakini naonyesha leo duka kafunga kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana. Sababu wanasema mnyonge anyongwe, lakini haki yake apewe. Tupe haki yake ya kufunga duka kwa kufuata mambo ya CCM. Alikuwa ameomba, ameadhamiria kuwa yuko CCM. Mitaa tujipange kuhakikisha kuwa tunashika dola, lakini tutakapokuwa hatujaimarika, sidhani mimi sijaona nani chama kingine kinaweza kaongoza nchi hii. Nataka niwaambie CCM 100% yenye uwezo wa kuongoza nchi hii. Kwa hiyo tuendeni tuifanye mambo ya CCM vizuri kama vijana wa CCM mlivyokuja. Tena leo mmekuja mmeona, nafikiri na sisi tumevunja rekodi. Kata ya Naisinyai wenye viti wote wapo hao wako wamejipanga, wenye viti wa vijiji. Ni kasoro tu wawili baada hawajaja. Hapa kuna mwenyekiti wa CCM, kuna viongozi wa mmoja wa wazazi, ili tufurahi na nyie pamoja, na tumefurahi na kuja kuwepo kwenu. Kwa hiyo nikushukuru sana mwenyekiti wa umoja wa vijana kwa nafasi ulizotupa ili kusalimia. Tunakushukuru sana katibu makini ambaye hata jana juzi tulikuwa naye Babati wakitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi. Nimpongeze naye mwandishi wetu naye yupo, ambaye mpaka kwenye baraza letu la madiwani tuko naye, ni diwani mwenzetu, lakini yeye ni mwandishi. Hakuna vikao vinazowapita hawa, wanafuatilia kuwa tunafanya utekelezaji au hakuna. Sababu kama ilikuwa tutekelezi, hawa watu wanaandikaga mambo hata kama ukikosea na kuandika tu, lakini ukifanya vizuri anaandika vizuri. Asanteni kwa kunipa nafasi. CCM oyee!